Kote hapa unaniambia eti nimeoa mke mzuri. Kwa mboko niambie mimi umeoa mke mzuri. Huyu ana uzuri gani wa kumzidi binti yangu Kaisiki? Eti ananiambia nimeoa mke mzuri. Alafu habari za kuniambia utaratibu wa kubadilika, mimi nilale na wale nguruwe wale wachawi. Nikiamka nikakuta wameninyonga usiku. Inakuwaje?
Sasa watu kunyonga nini? Wakunyonga ili iweje sasa jamani? Sio mwalala tu wote pamoja mwalala.
Wewe mwenyewe unajua wale hawanipendi. Mamako hanipendi. Yule mdogo wako si dada yako naye hanipendi. Alafu unaniambia mimi nilale nao, nilale nao.
Basi kama waona utaki lala kule, waweza tafuta tandiko kalala hapa sebuleni, maana nyumba kubwa hii, waweza lala hapa pia.
Nakula bikiswa kunosha nendo.
Ni kimba dogo.
Yaani mamangu mimi ache kulala hapa jamani. Huku tutafuta maneno jamani, watu wengine tumezaliwa wapole, ni mambo tu ya ndoa yanatufanya hivi. Yaani mamangu ache kuwa kwenye matakataka hapa.
Yaani mimi naona ndo anamfundisha jeuri. Huwezi kuniambia mimi nilale hapa.
Anajua unakolala huko nyumbani kwangu.
Alafu kwanza kabisa nikilala hapa, ina maana ukiamka unanikuta nimelala vibaya uone uchi wangu. Alafu kitu kingine, unajua nyumbani kwangu. Mimi nyumbani kwangu na kitanda cha 6 kwa 6 na godoro inchi 12. Unawezaje kuniambia mimi nilale hapa kwenye ulimi wa mbwa? Naweza nikalala kwenye ulimi wa mbwa? Sidharau hizo, unanidharau mimi wewe.
Kitaka dunia ibadilike, kichwa chini miguu juu. Mama yangu akose pa kulala. Kiwanja ni cha kwangu na hati miliki. Mimi ndo nikinua wewe mfanya kujenga tu kuweka matofali yako mabovu mabovu. Mvua yenyewe ikinyesha yanachomoka humu ndani matofali.
Kwanza hapa ni heshima. Unaoje mke wa pili unamleta kwenye nyumba ya binti yangu ambaye amehangaika na wewe, amekuta huna kitu.
Eti jamani.
Alafu unakuja kumlaza binti yangu. Alafu unaniambia mimi nilale hapa.
Hatuwezi kulala hapa, nasema yani kama mnataka dunia ibadilike.
Mimi siwezi kulala hapa.
Sasa mimi nasema mimi ndo mwenye nyumba wanipa.
Mme wangu, sikiliza. Mimi sitaki makelele, nimechoka. Saizi majirani zote wanatujua kwamba sisi hapa ndo nyumba ya makelele, yani kama jumba la sinema kwenye nyumba. Mimi sitaki makelele mme wangu. Cha msingi, mimi naenda kuchukua shuka, sisi tulale hapa, wao waende wakalale ndani.
Hayo ndo mambo sasa, hayo ndo mambo.
Freshi. Freshi.
Tuamke binti yangu. Twende tukalale kwenye vyumba.
Twende. Freshi. Freshi mama.
Mimi siwezi kulala hapa.
Jiachie kwenye vyumba vyetu, changia simenti mfuko mmoja. Freshi kichumba la kikungu.
Hawana hata aibu. Hivi kabisa, na yeye anajiongoza anaenda kulala chumba cha mkwe wake kulala.
Freshi.
Hivi mwana mama ana akili kweli huyu?
Sasa na wewe wakubali vipi sisi tulala hapa watupangia kati ya
Hivi unajua mume wangu mimi nina akili sana kwenye kichwa changu. Mimi sitaki kujibizana makelele na yule mama mtu mzima anayejitambua na akili zake. Na sio anajitambua, hajitambua. Ingekuwa anajitambua asingefanya haya yote. Makelele sitaki, mimi sipendi aibu. Mimi nataka kukuheshimisha wewe na kujiheshimu sisi. Majirani wote sasa hivi wanajua sasa hivi ile nyumba muda wowote kinawaka. Mimi sitaki. Cha msingi mimi naenda kuchukua shuka mume wangu, tunatandika hapa sisi tunalala, waache walale.
haya sababu wasema wewe, lakini hili mimi siwezi kubali eti tukalala siku zote hapa. Pakucha hapa ataelewa mtu kama hataki aondoka ndani ya nyumba yangu.
Wewe bi mdogo. Wewe bi mdogo.
Hey!
Sina kuita.
Shikamoo.
Marahaba.
Abe.
Mimi nimechoka.
Pole.
Kwa ufanye mpango nipate maji ya kuoga.
Aya. Pole mama, pole.
Najua unafanya makusudi. Kwani nafasi yote uioni jamani?
Nipeleke kabisa chooni mama, hapa hapo.
Niwekee hapo. Kwa hiyo hapo huwezi kuona ukajiongeza.
Eh?
Kwa mimi nenda kuoga maji matupu. Sabuni iko wapi?
Basi ngoja nikakuletee mama. Hii hapa.
Hapo vile vile unajua ni asubuhi. Kwani nishapiga mswaki?
Mimi mswaki wako sijui ulipo. Mama,
Ndoa namna gani hiyo naolewa?
sijui mswaki wako ulipo.
Nenda kwenye begi langu kule kule pembeni gusagusa uniletee begi, niwekee nani dawa ya mswaki, dawa ya meno.
Hivi Mama Kai, Kwani una aibu?
Aibu inaonwa wapi? Aibu inaonekanaje?
Yaani hujaacha tu uvivu wako. Umekaa tu hapo umenyoosha miguu, kazi kumtesa tu ifi yangu. Mara niletee maji, sijui niletee sabuni, sijui niletee mswaki. Unatuma kama mwindi bwana.
Wewe unanipandiliaje kichwani wewe binti uliyekosa adabu?
Acha kumchosha.
Unaniambia, sikiliza nikwambie. Hapa huyu ni bi mdogo na kazi yake amekosa sehemu ya kukaa, amekuja hapa awe mfanyakazi. Unawezaje kunipangia mimi ni mtume nani?
We, huyu sio house girl. Upo. Huyu ni mtu wa kakaangu. Hajaja hapa kwa ajili ya kukufanyia wewe kazi, eti umekaa tu hapo alafu aanze kukufanyia kazi.
Kanifanyia kazi, kanihudumia nikaoge. Unawezaje kuniambia mambo ya hovyo wewe?
Unaniambia nimwache. Nimwache nini? Yaani huyu ana bahati. Angekuwepo mama, usingefanya huu ujinga unaofanya hapa.
Atanifanyaje?
Angekufanyaje? Angekucharaza.
Angekuja na kimbunga akanipeperusha nikaondoka. Hebu onaga aibu. Afu angalie mtu wa kumwambia atamcheraza. Hivi kweli mwili wangu unaweza nikacherazwa na mbavu mbili hiyo? Nimefariki au nimezimia?
Kwa hiyo unaringia mwili wako. Mwili sio kitu.
Hawezi kunifanya kitu.
Mwili wako hautitishi sisi wewe. Acha kumsumbua mke wa kaka yangu. Ha, wifi nao umezidi upole. Mtu anakusumbuaje hivi?
Wewe mfundishe jeuri uone ndoa kama haijamshinda.
Sio unamfundisha jeuri, unamtesa.
Ndo
Huyu sio msichana wa kazi humu ndani.
maana wewe.
Ujaje hapa kwa ajili ya kuwa house girl.
Yaani watola ushwerwa. Huwezi kupata mme namna hii, ndio maana una miaka kibao. Hata kuolewa uolewi.
Wewe ushauri wako muendeleze huo.
Una kazi ya kukaa kwa kaka yako. Unazunguka zunguka tu hapa na pale.
Mswaki huu hapa, sema dawa imeisha. Dawa imeisha.
Na imeisha. Yaani nyinyi jamani, sio mnaishi maisha gani? Mimi ningekuwa nyumbani kwangu hivi vitu vyote vya kawaida. Hapo na kazi ya kufundisha jeuri. Olewa kwa kufundisha jeuri uone kama ndoa utadumu kwenye ndoa. Hapo na kazi ya kurefusha mdomo, mtoto mdogo mdogo maneno mengi. Niambie eti mimi niachanie msamee. Msamee, mtafutie mume aolewe atoke hapo. Ana kazi ya kumbana binti yangu Kaisiki. Anashindwa kujitanua kwenye ndoa yake. Ana kazi ya kukaa tu hapa, anakula tu, anakula tu, mtoto wangu anakonda. Mna kazi ya kumpika binti yangu, mmejazana tu hapa. Mtafutie mme kama alivyokutafutia kaka yake. Urafiki wa kinafiki huo mnaleteana hapa. Ambie eti sijui.
Hivi wifi. Hivi yule mzee, yule baba alikuletea na nini? Ile flash yako ya harusi?
Yule mwenzangu mimi naona kama kanitapeli mwenzangu. Mpaka leo ninavyokuambia hajaleta.
Hata picha hajaleta?
Picha zenyewe nimefanya kumbembeleza, imekuja picha hiyo moja tu hapa mpaka sasa hivi ninavyokuambia.
Yaani angeleta flash, nilikuwa naisubiria mimi hiyo flash. Maana hivi ulicheza siku ile.
Ipi? Kweli.
Ulikatika.
Bwana usiniambie mwenzao naona aibu. Ile siku yenyewe harusi nilikuwa naona aibu pale ujue.
Yaani mpaka watu wakasema, huyu bi harusi kachangamka, utafikiri sijui katiwa pilipili. Ile harusi ilikuwa kiboko mwenzangu.
Na wambea, si unajua mtaani kwetu hapa kwa umbea.
Hatari. Ila
Chembe chaufa mama. Kwa kuja kwa bibi nake.
ila ulinoga.
Akia.
Wanaongea kilugha sasa.
Kazi ipo hapa.
Mbona mama bibi yakisi?
Ezembabi nokwata nozitakaliro. Wazibabura akaliro zona zahinduka. Zona nokwata nozibabura wazisharashara wazita mukafuko wabaki wazibika. Buli chumba kakulya noshara nobaki nogenda noshweka akachere. Koli ushweka akachere nkayagi. Yendena nkagirera era zandingi.
Mama bimbija ufe bimbi. Mama mbija ufa kunu ali mwejo.
Ura
To mama nayo ichwa utuigani. Mbona unaleta mkiara bintu bimbija ufo kwa.
joto ya beju isisegi nga kyabeki akuli. Ebikoli mara wabi babura tibikifa chonga mwene ebikoli bibiko tino bikufa. Ndio maana nani msheje wachwira mukazo ndijo. Bato umanya.
Ashwala hiyo kona nanyi yemwe na nkano mtwenke mpugau.
Ye.
Utafikiri tuko Bukoba sasa.
Wani?
Yaani toka amefika,
Wamezidi.
No babura hapa yani.
yaani ni kilugha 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 tu mwanzo mwisho. Yaani mpaka wanaboa haki ya Mungu.
Ijo tena kibojo na iwe byakulya.
Mimi nawaambia shoga yangu.
Waambie mwenzangu wewe unawaweza, mimi kwanza wewe ongea nao tu kwa kweli.
Kujuma Nkugambira mazima. Ina maana kigobea hatua obe nomanya uchumbiragi omushaija ogira kalembalembo. Na kalembalembo toinakyo ikalire omunwa busha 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 oti byarajaja.
Mama, mnachokifanya sio vizuri jamani. Yaani mkishaona mmekaa sehemu zaidi ya watu watatu, hamtakiwi kuongea kilugha. Hapa tuko wanne. Mnataka muongee Kiswahili ili na sisi tuwaelewe. Mbona sisi tunaongea Kiswahili nyinyi mnatusikia?
Ekineki embadoka. Kwa hiyo iwe nokungamira ngambe Kiswahili nge Kihaya. Wewe unawezaje kunifundisha mimi niongee Kiswahili au Kihaya? Alafu naomba ujiheshimu wewe binti.
Ikiro munua kinke.
Ujiheshimu, safari nimejipanga. Safari ni mmoja kwa wanne. Kwa jiangalie. Taarifa zenu mimi ninazo. Mlikuwa mnampiga binti yangu, mimi napata taarifa huko huko. Kazi kukaa nyumbani kutolewa mdomo mdomo. Kaa kwa kakao.
Lakini mama, mbona wifi hajaongea jambo baya hapa? Si anakuelekeza tu uelewe.
Tena na wewe naomba unyamaze. Ni njaa kuendelea kiara nkendale. Nilikuwa na kutafuta. Wewe endelea kunichokonoa. Ingia kwenye 18 zangu uje uone. Nasema safari nimejipanga. Ni mmoja kwa wanne. Nichezee.
Ni mama, ujue mimi nakuheshimu wewe kama mama yangu. Ndio maana hata hapa wifi alichoongea mimi nimetumia kama tu kukuelewesha kwa busara. Siwezi kukufanyia mimi wewe ubaya wakati mimi ni mtu nakuheshimu wewe kama mzazi wangu. Kweli kabisa.
Mimi nakuheshimu kama mamako. Nkuzara de, nkuzara. Nyenzara kaisiki, tinka kuzara ganye. Naheshimu kama mamako na wakati unakuja kumuibia binti yangu mume wewe. Unawezaje? Unawezaje kumuibia binti yangu mume? Alafu unasemaje eti unaniheshimu? Huo mziki, wewe endelea kuchokonoa utakuja ucheze.
Ekikyo kuntu ano munanka no
Wewe endelea jichanganye uone. Nilikuwa nakutafuta niambie unaniheshimu. Kama ulikuwa hutaki mambo mengi, ulitakiwa utafute mume wako.
Ulio maija kiae nene.
Unaingia kwenye ndoa ya mwanangu mimi afu wewe unasema eti sijui unaniheshimu. Yaani twegambira karuga nguna byombi banza kutugambira ngute tutambe.
Wifi. Ehe. Yaani mimi mwenzio hapa sitaki hata shari na mtu sasa hivi. Naomba tu kwanza nitulie kimya, sitaki hata kugombana na mtu, sitaki kupigana makelele na mtu. Ngoja kwanza mimi niingie ndani.
Shari
Nikachukua
Maji yashachemka.
unaitaka. Kama umekuja kwenye ndoa ya binti yangu ina maana shari unaitaka.
Bora tu wote tukae.
Ungekuwa hutaki shari, ungetafuta ndoa yako.
Kila mtu anakaa na vitu vyake.
Ungetafuta mume wako. Eti unamngangania mtoto wa nani? Unamngangania mkwe wangu. Eti unakuja kuolewa. Wewe subiri uone.
Wifi, mimi hapa naona pamenishinda. Ngoja twende tuhamishe kwanza vitu
Kama ni kwako mpaka mabegi
Lazima watu wahamishie tu kule mwenzangu.
twende.
Maji yakichemka atakuja kupika.
Tena kuheshimu kama mama yake mzazi.
Nimekuzaa mimi. Mimi mamake kaisiki.
Kama anazaa mataira wezi wewe.
Wezi wa nani wa waume za watu.
Hata kuneni uko kuchira ukampende.
Chonkai nazo kidogo. Apo obuji bwenanka bwo biribwa mugira buti.
Chaka kalimu
Wala bwene bwaozire buli buti.
Kana mama wa ujibu. Wewe mtu baba mbwene tukazi.
Nye nakugambira ninja ubakomesha.
Abatali mukantu. Abo kwa tonyenye biboko baka mantera mama ibega baka akantera mpaka enda kunya mshipa. Ugo mkazi ogwo mutu.
Olekera omunwa naiwe ko olumanya omuntu tomubaasa omunwa n'ogupungula.
Mama unongo kukusaidia. Yaani aruba kwa imbine nkanka kinena. Hakitao mnu anairuka.
Ajja kwata siriimu iwe obe nonenanena abantu busha siriimu ejye kukwata.
Yaani hivi kama nilivyokuambia. Yaani hapa sasa hivi ninachotaka tu nimsisitizie kaka yako aniongezee hela.
Kama kipindi kile unauza vijora.
Umeona shoga yako?
Achana nayo bwana wewe. Si imekaaje? Unajua asalimiaji.
Huyo mpaka umwanze wewe, hanaga hata huo muda.
Ona basi ninavyotembea kama tembo.
Kali dudu. Wewe unamsema mkwe wako, shauri yako.
Hata wewe sina mkwe kama wewe.
Sawa basi tuachane nayo. Yaani kama nilivyokuambia, unajua nataka nirudie biashara yangu ile ya kukopesha vijola.
Utakuwa umefanya la maana wifi.
Yaani hapa nataka nimsisitizie tu kakaangu.
Ndio baba.
Kuliko kukaa.
Mamangu jamani.
Bana. Sasa leo nafanza nasikia hamu ya kula chakula cha nazi. Eh? Nataka ipikwe nazi pale. Wafua nazi wewe, sema wewe huwezi kufua nazi wewe. Eh? Itabidi Shazma.
Mume wangu.
Sasa itabidi ufue nazi, umeona bwana, fue nazi, weke na giligilani kidogo, kitunguu swaumu, nataka mchuzi wa nazi kidogo. Kwa hiyo utamsaidia kufua nazi huyu, maana hawezi fua nazi.
Lakini si zamu yake leo.
Basi ukifasha fua nazi.
Jamani.
Kunchanga mtu msinichanganye ubongo. Kwa hiyo unakuja hapo umetoka nje kuja kuniaibisha jamani. Wewe unajua siku tatu za kwangu upo kwangu. Huyu anakujaje kupika kwenye nini kufua hiyo nazi kwenye siku tatu yangu?
Ninachotaka kufanya mimi, najua wewe hujui fua nazi. Sasa
Nitafua. Nitafua, si vile umeviacha hapo nitavifua.
najua leo ni siku tatu yako, lakini kama nataka huyu tu akusaidie kufua nazi akapika na mchuzi wa nazi huo.
Sitaki jamani, sitaki mtu yote kiroboto anisaidia matakataka hayo.
Ushakuwa viroboto tena.
Si hujui kufua, nataka huyu. Wewe utaweza fua nazi lakini.
Nitafua, nitakupikia kila kitu jamani. Sasa nataka niwe romantiki.
Sasa haina shida, wewe lazima tulia tu, anafua yeye apika, sawa? Haya basi, acha naenda mie. Fanya ufue nazi.
Twende bwana. Yaani usije kuchanganya madensa.
Halo. Hey, wifi.
Kupika kwenye hajui, hajifanya hajui nazi na
Nataka nione leo.
Jamani, mpaka unayumba hebu. Jamani. Haya, umerudi lini?
Wewe unaweza kunibeba?
Ndio nimechemka na nyingine kama popo.
Rudi jana nimeona sky ningekuona.
Hatari, nimekumisi hatari.
Ushaanza maneno yako.
Sina kwambia. Haya, niambie ndugu yangu.
Mimi ndo maana sijakaa. Nikaona nije nikuone.
Unione. Kule umenimisi.
Nimekumisi.
Nimemisi mambo yako. Na umekuja leo nilivyokuwa na hamu na wewe. Sema sasa. Mambo yetu, nimekumbuka mambo yetu. Unaunda hapa tena kila wakati wateja wanakuja, kila wakati wateja wanakuja.
Si unajua mtaka cha uvunguni sharti ainame.
Unainama kama vile unanyonya kitanda. Na kule nyumbani sisi kukupeleka. Yule biti shomvi yupo, biti shomvi. Maana analemba kama biti nkwavi. Kule ufa na hapa gengeni wewe mnene uene hii. Siku nilipata tabu kukunja kunja hivi kiki nikadai jamani nitamia na misumari.
Hata hivyo ulinidharau.
Usijali.
Unaje kunilaza humu ndani?
Kweli na kweli nilikusahau. Sasa hapa tutaenda gesi. Na hapa na 5,000 tu afa mbali. Kuna gesi iko kule mbali kidogo. Na 5,000. Afa parefu.
Tunachukua shilingi 1,000 tunalipa nauli. Alafu 4,000 tunaenda kuwaomba. Sio utakubali?
Nakataa 4,000 ndogo. Mimi leo tutatembea. Tutatembea.
Kwa hiyo hapo ulitakaje? Tembee kwa mguu.
Nitakubeba kama ni tunapumzika na usijali.
Baba penyewe umeshindwa kunibeba. Unaniambia utanibeba na wewe.
Kama ni tunapumzika na usijali. Angulia.
Nikajua kama nyumbani. Hata gesti za 3,000 zipo. Nashangaa huko hadi 5,000 yote kabisa.
Kwa nna huko 5,000 15,000. Hapo ndo hiyo 5,000 ndo miliaria.
Kwa hiyo hapo utanipa nini wewe kama unasema una 5,000 peke yake?
Nitakupa mimi na wewe nitakupa chochote kile. Sasa fanyeni ngoja. Wewe sasa tusonge mengi sana. Hapa watu watatukuta. Wewe tangulia, mimi nafunga genge, wewe tangulia.
Tangulia napajua.
Hii moja kwa moja mimi nakuja mdogo mdogo. Mimi nafunga haraka na kutrot, na trot napiga jalamba. Niko vizuri?
Maneno yako nitangulie uwai.
Wai. Tangulia. Wewe tangulia kidogo kidogo unakuta njiani. Wewe tangulia kidogo kidogo.
Yaani hivi. Yaani hapa ninachotaka kukifanya sasa hivi mwenzio, nataka niongee na mume wangu. Nataka nirudie biashara yangu ya vijora.
itakuwa yani hilo ni jambo la msingi kweli kuliko kukaa hapa kupambana na wifi chef chef.
Shoga yako anapita huko umemwona? Kiuba Udugu wako anapita. Yeye hata anaenda kufanya nini?
Kwa nini? Siona hapa akabeba nazi, maji, sabuni. Anafanya nini sasa?
Najua mwenye ana
Sabuni na nazi.
ngoja tuone. Yeye hata anaenda kufanya nini?
Kwa nazi kwa sababu anaitia nazi kwenye nani, kwenye beseni, sabuni. Ah.
Hey! Mbona kufua nazi?
Mwanangu nazi.